Karibuni katika makala hii fupi yenye habari kuu mbili. Habari ya kwanza inahusu janga la korona. Leo Julai 10 mwaka huu 2021, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa takwimu za visa vya ugonjwa wa korona. Ikumbukwe tu kwamba mara ya mwisho kwa serikali kufanya hivyo ilikuwa ni zaidi ya mwaka uliopita. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi April kama sijakosea ya mwaka jana, na tangu wakati huo serikali ikawa inaficha takwimu za ugonjwa huu wa korona, na kulikuwepo na jitihada kubwa za kimataifa kuitaka serikali iliyokuwa madarakani ya marehemu John Pombe Magufuli kuangalia umuhimu wa kuweka takwimu hizo hadharani. Hata hivyo, serikali ya Rais Magufuli ilipuuzia hilo. Kwa hiyo hili tangazo la jana lina uzito mkubwa sana. Lina uzito mkubwa sana kwa sababu ni dalili za wazi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anachukulia tishio hili la korona kwa uzito mkubwa. Tumeona akiwa anasisitiza kuhusu wananchi kuchukua tahadhari, na yeye mwenyewe amekuwa akivaa barakoa katika shughuli mbalimbali, na amekuwa akiwasisitiza wananchi kwamba ugonjwa huu upo na wimbi la tatu la korona limeshaingia nchini Tanzania na kuna wagonjwa kadhaa katika hospitali katika mikoa mbalimbali. Hata hivyo, kumekuwa na lawama za hapa na pale kwamba kwa mfano kuna picha moja ilionekana jana akiwa anahutubia mkutano wa hadhara ambapo kulikuwa na idadi kubwa ya watu. Mimi binafsi nilimtetea, na nilimtetea kwa sababu kiongozi hawezi kuwalazimisha watu kujali afya zao. Serikali haiwezi kuwalazimisha watu kujali afya zao. Na tuelewe tu kwamba licha ya hatua hiyo ya serikali kutangaza jana kuhusu idadi ya visa na licha ya hizi tahadhari zinazotolewa kuhusu janga la korona, bado kuna kazi kubwa. Na kazi hii kwa 100% imechangiwa na jitihada endelevu zilizofanywa na marehemu Magufuli kuwaaminisha Watanzania kwamba korona ni kama mafua, korona si hatari, kwamba kuna magonjwa mengine kama ukimwi, malaria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliweza sana kuwajengea watu imani haba na potofu kuhusiana na janga hilo. Kwa hiyo kuna mtihani mkubwa wa kuwaeleza watu kwamba tatizo hili lipo na linagharimu uhai wa watu. Mimi kwa taarifa ninazozipokea kutoka huko Tanzania ni kwamba kuna idadi kubwa tu ya vifo vinavyotokea, na kwa bahati mbaya katika hii taarifa iliyotolewa leo haitaji idadi ya vifo. Nadhani labda pengine baada ya siku chache zijazo tutaambiwa kwamba tutapata taarifa, kwa sababu kawaida taarifa ya ugonjwa wa corona, ya visa vya corona, huwa inakuwa na visa vilivyopo, idadi ya waliofariki na idadi ya waliopona. Mara nyingi taarifa zinakuwa katika mwelekeo. Kwa huku UK, takwimu nyingine huwa inaongezwa ni idadi ya watu ambao tayari wamepata chanjo. Kwa hiyo natumaini kwamba haya yatafanyika kadri tunavyokwenda ili kuwafahamisha watu hali halisi. Kuna upinzani mkubwa kuhusu swala hili la corona na vita kubwa inapiganwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jitihada kubwa za watu ambao walikuwa wakiukumbatia utawala uliopita, mashabiki wa utawala uliopita wanafanya jitihada kubwa kupotosha taarifa mbalimbali kuhusiana na janga la corona. Na wamekuwa wakihamasisha watu kuhusiana na swala la chanjo kwamba chanjo hizo si mbaya, zitakuwa zina madhara haya na yale na vitu vingine mbalimbali. Kwa bahati mbaya serikali kwa upande wake haina watu wanaoitetea. Hii serikali ya Mama Suluhu inakabiliwa na tatizo hilo. Ina uhaba wa watu wanaofafanua vitu, wanaoongea vitu. Sana sana ni viongozi wawili watatu ambao wamekuwa wakifanya kazi labda ya kufafanua anayoongea Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kimsingi Mama Samia kama yuko peke yake, ni kama ametelekezwa, si kwa viongozi wenzie serikalini, watendaji wake serikalini, si kwenye upande wa chama, na si kama ilivyokuwa wakati wa marehemu Magufuli ambapo kulikuwa na vijana wanaitwa Mataga ambao walikuwa kwa mtandaoni huko kutwa kufanya kazi ya kutetea vitu vyake, kumpongeza na vitu kama. Pengine si kinachohitajika sio kumpongeza, lakini pale ambapo pengine anatuhumiwa vitu ambavyo si sahihi, anadhalilishwa, kulikuwa na haja ya watu kukabiliana na changamoto hiyo inayojitokeza. Kwa hiyo taarifa iliyotolewa na wizara jana kupitia kwa Waziri Dorothy Gwajima inasema hadi kufikia Julai 8, 2021, yani Ijumaa, kulikuwa na jumla ya watu 804 waliobainika kuwa na ugonjwa wa korona, huku 284 wakitumia mitungi ya oxygen. Kwa hiyo waziri huyu amesema mkoa wa Dodoma hadi kufikia Julai 8 hiyo kulikuwa na wagonjwa 26 huku 22 wakiwa wanatumia oxygen. Kwa hiyo hizo ni taarifa. Lakini hata hivyo pia kumekuwa na ushauri kwamba huyu Dorothy Gwajima anastahili kung'olewa katika nafasi hiyo. Na miongoni mwa watu ambao wameongea kuhusu hili ni pamoja na Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye amesema bayana kwamba huyu waziri Dorothy Gwajima hastahili kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Zitto anasema asilimia 69 ya wagonjwa wote wakisaidiwa kwa mashine, yani asilimia hiyo katika hao 408, asilimia 69 ni wagonjwa wanaosaidiwa kwa mashine. Hizi, anasema Mheshimiwa Zitto, hizi takwimu sio za kweli kwa maana wagonjwa ni wengi zaidi ya hao. Pili, anasema waziri kaamua kusema hata kwenye idadi ya wanaosaidiwa kupumua. Huyu waziri haaminiki kwa sababu aliongoza kampeni ya watu kunywa sumu, afukuzwe kazi. Anasema pia kwa hiyo haya ni maelezo ya Mheshimiwa Zitto. Katika kila wagonjwa wa uviko 19 nchini, 7 wanatumia mitungi ya gesi. Hii ni rekodi ya dunia, haiwezekani. Wagonjwa ni wengi zaidi. Kama wenye kutumia msaada wa gesi ni hao, basi wagonjwa ni mara 600 ya hao wanaotajwa. Hii ni taarifa, haya ni maelezo ya Mheshimiwa Zitto Kabwe akieleza. Na ni kweli kuhusu Waziri Gwajima, kwa kweli ni mtu aliyekosa uhalali wa kuongoza mapambano dhidi ya janga hili la corona, kwa sababu kama tunavyofahamu yeye alikuwa mstari wa mbele kuhadaa watu kuhusiana na janga hili. Sasa uwepo wake kama mtu ambaye anajaribu kuzungumzia tishio hili la corona kwa kweli si mtu sahihi. Kwa hiyo hilo ni maelezo yaliyotolewa kuhusiana na swala la corona na ni taarifa ambazo zimepatikana hivi leo. Taarifa nyingine kama nilivyosema, na taarifa mbili. Nyingine ni kuhusiana na mtu anayefahamika kama Cyprian Musiba. Nadhani wengi mnamfahamu huyu mtu. Alikuwa na tabia ya kutukana watu ovyo, alikuwa ni msemaji wa Magufuli, kama alikuwa ni rasmi walijipendekeza, hilo hatujui. Sisi wengine nikiwa mimi pamoja mmoja wao, alituita watu hatari Februari 2018. Amechafua watu wengi sana, ana kesi kadhaa, lakini alikuwa anakingiwa kifua. Sasa taarifa zilizopatikana ni kwamba wafanyakazi wa magazeti ya Tanzanite yanayomilikiwa na huyo Musiba wamesema kwamba Jumatatu tarehe 12 watampeleka mahakamani huyo Musiba na wenzake anaoshirikiana nao kwa madai ya kutowalipa mishahara ya miezi mitatu, wakidai anawafanyia uhuni. Sasa vyombo vya habari vimemtafuta huyo Musiba, na yeye anadai kujitetea kwamba yeye anaumwa, amelazwa na hali yake sio nzuri, yupo hospitalini kitandani. Kama hao wameamua kumchafua, ngoja wanichafue, mimi napigania uhai wangu. Kwa hiyo ndio maelezo anayotoa. Anadai pia kuwa labda wametumwa, si unajua ofisi na maadui wengi, wametumwa na watu kunichafua na kunipotezea imani, wanapata mishahara kila mwezi, hakuna siku. Ndio huyo Cyprian Musiba akidai kuwa anawatumikia. Nadhani ukweli utafahamika, lakini ni wazi kwamba yale magazeti yenyewe sasa yamepoteza nguvu kwa sababu hayakuwa magazeti yaliyokuwa na ajenda yote ya msingi zaidi ya kuwachafua watu. Kwa hiyo nadhani Musiba anavuna alichopanda. Hizi ni habari njema kwa sisi ambao tulikuwa wahanga unyanyasaji wake, kwa kweli tunafarijika kusikia hiyo. Hata hivyo, nimalizie kwa kusema kwamba wakati Musiba alipokuwa akifanya hayo aliyokuwa akiyafanya, na amesababisha makovu mengi sana, amechafua watu wengi, amedhuru watu wengi. Swala la kusikitisha sana, baadhi ya wahanga wa matendo ya Musiba leo hii wanashabikia matendo ya mnyanyasaji maarufu mitandaoni. Angalau akina dada wawili ambao walikuwa wahanga wa Musiba, Musiba amewachafua, amewatukana. Leo hii hawa watu ni mashabiki wa unyanyasaji unaofanyika mtandaoni. Hili ni swala la kusikitisha sana, kwa sababu ulitarajia kwamba watu ambao wangekuwa mstari wa mbele kupinga unyanyasaji, ukiwa ni pamoja na huo mitandaoni, wahanga, watu ambao wanajua jinsi gani inaumiza kuna ni, lakini wamekuwa wakitetea kusema kwamba wao ni uhuru wa kujieleza na vitu kama wanafahamu matusi sio uhuru wa kujieleza. Hili ni swala la kusikitisha sana, lakini huenda hiki kinachotokea kwa Musiba kitakuja kuwakumba na hao wengine wanaodhani matusi ni halali na kuwadhalilisha watu wengine ni kitu kizuri kwa upande wao. Basi mimi naomba niishie hapa, niwatakie wikendi njema, tutakutana wakati mwingine.